We, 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 we. Kwa kutolea mifano, eleza tofauti kati ya sauti mwambatano na silabi mwambatano. Sauti mwambatano, silabi mwambatano. Hebu sikiza. Sikiza tu uone kama unakumbuka. Tofauti ndiyo hii. Sauti mwambatano ni kitamkwa kinachoundwa kwa konsonanti mbili au tatu zinazotamkika kama sauti moja. Kwa mfano, mu katika neno mwaka. Ilhali silabi mwambatano ni tamko linaloundwa kwa konsonanti mbili au tatu pamoja na irabu. Kwa mfano, mwa, mwa katika neno mwaka. Na wimbo je? Ule wimbo wa sauti mwambatano na silabi mwambatano? Haya, tuimbe pamoja. Sauti mwambatano ni kitamkwa kiundwacho kwa konsonanti mbili au tatu zikitamkwa kama sauti moja. Mfano mu katika neno mwaka. Mfano nd katika neno ndama. Mfano ngu katika neno njengwa. Silabi mwambatano ni tamko liundwalo kwa konsonanti mbili au tatu pamoja na irabu. Mfano mwa katika neno mwaka. Mfano nda katika neno ndama. Mfano ngwa katika neno njengwa. Ndiyo hivyo sasa, eh? Kuimba na kusema yote sawa, bora kupita mtihani, manake chakura chakura utapata kuku kashiba. Asante.